Kilio cha muda wa zaidi ya miaka 10 kwa wananchi wilayani Mbogwe mkoani Geita kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 324 kusaka huduma ya afya kwenye hospitali za wilaya jirani za Bukombe na Geita na hata Kahama kimepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kujenga hospitali ya wilaya ya Mbogwe. Takriban miaka 12 imepita tangu kuanzishwa kwa wilaya ya Mbogwe, ambapo hadi sasa kuna hospitali, hali ambayo inasababisha wananchi kukosa huduma za afya ngazi ya wilaya, huku baadhi yao wakilazimika kupatiwa huduma kwenye kituo cha afya Masumbwe kwa sababu ya kukosa fedha ya kufuata huduma kwenye hospitali za wilaya jirani. Esther Sumira anayo taarifa kamili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wamedai kutokana na baadhi yao kuwa na kipato cha chini, walikuwa wanakosa fedha ya usafiri na hivyo kulazimika kutembea kwa miguu na wengine kutumia usafiri wa baiskeli.
Kwa wale watu ambao walikuwa wanakuja wanapata rufaa kwenda mbali, na wengi walikuwa wanaweza kuacha hata kwenda kule hospitali wanazopangiwa, wanakuwa wananchi hawana hela ya kutosha kwenda kwenye mazingira, unakuta ni mbali, usafiri ni shida, pesa hawana.
Kama huna baskeli unaenda unaomba mkokoteni wa ng'ombe, unabebwa mpaka hospitali. Wakati mwingine hata hospitali usifike, unafia njiani.
Kwa sasa adha hiyo imeshapatiwa ufumbuzi baada ya serikali kutenga bajeti ya bilioni 2 na milioni 800 ya awamu ya kwanza ya mradi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo iliyopo Kasosobe, makao makuu ya wilaya hiyo.
Kabla ya hospitali hii tulikuwa na kituo cha afya Masumbwe ambacho kililazimika kufanya kazi kama hospitali ya wilaya, lakini pamoja na hivyo miundombinu ya kituo cha afya ilionekana kuwa ni midogo kiasi kwamba ikawa inapelekea usumbufu mkubwa kwa namna ya kupata huduma za afya kwenye kituo hiki kile kwa wananchi ambao ni wengi sana wanahitaji huduma hizi. Kwa kupitia huduma, uwepo wa hospitali hii, huduma mbalimbali za afya wananchi wataweza kuzipata ndani ya umbali mfupi ambao wanaweza kumudu hata gharama za usafiri. Unaweza ukatumia bodaboda, hata baiskeli, wengine wanaweza kufikia mahali hapa kwa ajili ya kupata huduma hizi.
Hospitali hiyo tayari imeshaanza kutoa huduma kwa wananchi licha ya kutokamilika kwa 100%, lakini tamanio kubwa la wananchi ni kuona hospitali hiyo inakamilika kwa wakati.
Hii hospitali imeshakamilika. Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 3 kwenye hii hapa, kwenye hii hospitali. Kwa hiyo naamini kila kitu kinatakiwa kiwe kimekamilika. Kwa kama kuna mapungufu yoyote, nimuombe mkurugenzi, nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ipatikane fedha kutoka kwenye halmashauri ikamilishe kila kitu kilichoko hapa.
Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Mbogwe ulianza mwaka wa fedha 2019-2020 na mwezi Machi mwaka huu rasmi huduma zilianza kutolewa kwa wananchi. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.